Mambo vipi mtazamaji wa Double A TV, Prame Suma Kimwanya kwenye mic. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nami, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ebra nipo na ECIBA SAMAKI. Na kama gisi tunavyojua jamaa, kidogo kidogo tunaona kopi ya mtu ambaye anafanana naye kupitia kundi ambaye alikuwepo. Tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuje tuishi naye, tupige naye story, tupate kila ambacho atatuambia sasa hivi kuhusiana na hichi ambacho tunakiona sasa hivi. Ebra vipi?
Fresh fresh.
Harakati zinasemaje?
Harakati zinaenda bwana, harakati zinasonga lakini hazisongi ugali.
Okay. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wa Double A kabla ya kwenda huko mbeleni zaidi?
Mi naweza kuambia wapenzi watamawaza watamawaza watazamaji watazama
Watazamaji.
au wenye ulisema wapenzwa wetu ambao wanatutamawazaga wanatutazamana nani bao bachotolola sasa sijui ulisema Wapenzi wetu watamazaji wetu, mimi naweza kusema kwamba WA TV ama WA TV, WA TV iko hapo kwa ajili ya kufinya alama ya kelenge, kushare, kusubscribe na kucomment na kulike na kufollow back.
Okay. Okay. Tuizungumzie hii. Bwana ECIBA SAMAKI, ni kwamba tunajua kizamani kidogo ulikuwa unafanya kazi na Gatuso Anyanga. Na sasa hivi tunaona kwenye industry unajitegemea wewe kama wewe na Gatuso Anyanga pia anajitegemea yeye kama yeye. Tuizungumzaje hii ambayo tunaiona sasa hivi kuhusiana na kule kwenye kundi ambao ulikuwepo, sasa hivi kuna mtu ambaye anatengenezwa, mtu wa kufanana na wewe. Kipi ambacho unaweza ukatuambia ukweli kuhusiana na hilo?
Tunamwona bwana, kwanza nisiongee kwa kukurukuruka, kwa kurupukuka. Si unajua mfupa una ulimi baba. Nisiongee kwa kurupukuka.
Kwa kukurupuka.
Nani tende nisiongee kwa kurupukuka. Maana wanasema hivi siku zote, ukiona kwamba mtu yuko achekacheka na maji yenye itambeba, ujue kwamba usicheke na mtu kabla hujavuka mamba.
Okay.
Na ibirira. Ni hivi. Tole Swahili na tende mebembe. Shishi tende lubilu bilu lubilu lubilu bilu. Wanajua mimi kwenye ile kundi nilikuwemo. Nilivyotokemo ndio nikaja nikaishi peke yangu. Lakini pia kule nilikokoa wakamwona kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa maana sa. Sasa kwa sababu mimi ni legend, si unamwona Jackson?
Okay.
Wanasema copyright yake ni nani?
Mimi sijui, labda wewe uambie watazamaji.
Gatuso Anyanga, kwani ni vitu ambavyo haviko wazi? Gatuso Anyanga ndio copyright ya nani? Ya Jackson. Na mimi ule dogo ambaye amekuja kwenye ile kundi ya Vampire Empire, na mimi ule ndio copy yangu. Ina maana mimi na Jackson tuna makopi. Ina maana sisi ndio ma legend. Ukiona uko nafanya sanaa una copyright, hauna copy yako, hujakuwa msanii. Na mimi nimetengenezewa mtu wa kufanana na mimi. Si unaona kama na mimi pia, ina maana mimi vitu ninavyofanya ndio vizuri vinafuatiliwa, ndio maana watu walipenda wakue kama mimi. Sasa mimi nishapata copyright na yeye ajitahidi apate copyright yake, copy yake ya kumfanana.
Kipi ambacho wewe unakiona sasa hivi ukimwangalia unaona kwamba hichi ni utofauti wako pia na yeye?
Mimi nakwaka niko na bidudu mkichwa.
Okay.
Bwana lolini wane mtu sawa hata bino binini nwa no bashire mangu ni umbuku. Kwanza mimi ndio nani?
ECIBA SAMAKI, si ndio wewe?
Sawa, kumbe wewe ndio Chiba. Sasa mimi
Bwana, si unajua mtu mwenyewe ana utani mwingi sana. Bwana, nataka uweke comment kwa kile ambacho amesema kwamba sanaa inatakiwa mtu awe na kopi, itakuwa kwamba mtu anaonekana ni mtu mkubwa zaidi au sasa tunaizungumzia hii hapa.
ndio kukua.
Tunaona kizamani ulikuwa unavaa nini? Mashati. Sawa. Sasa hivi una mashati pia na makoti, lakini sasa hivi tunaona unazingatia sana koti kwa kila kazi yako. Au umesema kwamba umemwachia dogo mashati ndio ukasema kwamba acha niwe navaa tu masuti haya kama Gatuso Anyanga.
Unamwona baba, mimi kuna muda tu tunaangalia vya kufanya. Ule dogo tunaona amekuja na nifanana kwanza uso wangu wote. Hiki ni Kiswahili ama Kinyarwanda baba?
Wewe ndio unaelewa.
Yeye ananifanana mimi wose. Hivi unavyoniona mimi wose hivi.
Okay.
Yeye amenifanana copyright kabisa, sura yangu ile ile ile. Yaani mimi naye tunapishana tu. Dogo yuko na mlomo ya kushuka hivi. Saa ya Gatuso.
Okay.
Mimi nina mdomo wangu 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 wangu.
Okay.
Sasa unamwona? Sasa kingine kenye niliona niachie ule dogo avale mashati, mimi kama baba nibaki singlet and because to shirt nani vest.
Okay.
Hey, na pigo zingine zinakuya nataka kuwa nabadilisha mapigo. Si unaona kuna movie ile ya Mama Zu ile alisema kwamba ile ya binti wa shule. Uliona pigo zile zilikuwa mule baba. Nilikuwa nimevaa nani kiremba, huku nimevaa shati na msuli. Movie inayotoka sasa hivi nimevaa gwanda la polisi. Sitaki utani huu mwaka.
Okay.
Tuli mwa wilo chalo cha bana bigigaun. Ukichekea na uncheke, kama ni kucheka mcheke mpaka pua zinenepe.
Okay.
Hey. Sasa niliachia ule dogo kwa sababu najua chekechea napenda kivale mtu mpaka ingie mtu mkaleso. Nabe tucheto kaleso chishi na shichi. Sasa yeye akienda ingia maana yake na yeye atakuwa kiroboto muno. Ndio nikaona hapana, kabla ya ingia juu alikuwa ishaanza panda hapa kumandevu. Anapanda hapa kukino. Ama doda doda anu simutaka ila membe. Akifika hapa mwisho siku ataniingia mumacho.
Okay.
Nikaona hapana, huu pete acha nimpe pa. Nashikila mwana pase peti mashati njo yako. Na akiingia kwenye mashati makoti nabadilisha. Naanza kuvaa lushungi. Na eti lushungi nani? Nakuwa navala, nitakuwa navala hiyo ndio nitakuwa navala. Unaona? Nakuwa navala hivi nikwambia hapo, lakini sio lushungi. Mimi nitakuwa navala hivi vyenye nikwambia hapo. Na akiingia kwa hivi vingine nakuwa navala madira. Akitoka kudira anavaa turubali, eti turubali na nani? Navaa suruali. Unaona?
Sawa, tuizungumzie hii. Kabla ya yeye hajakuwa na yule dogo kutengeneza, kuna maongezi ambayo mliongea chini mkakubaliana kwamba bwana, kama ndo umeamua fanya hivyo, mimi sitorudi ama?
Ni kundi la wajinga, si unajua kwamba kwenye karata kukitoka karata moja usipokuwa makini, si unaona, kwa sababu ya kunisikia boga walitengeneza mtu wa kufanana na mimi.
Okay.
Ina maana waliniogopa. Ina maana mimi ndio nilikuwa karata muni. Kwa sababu wasingeniogopa wasingefanya mtu wa kufanana na mimi. Si unaona? Hii ni kitu yenye iko wazi. Kama huwezi kuogopa mtu, si unaona mimi nilivyokuja, sijatengeneza mtu mwenye kufanana mwingine mtu.
Okay.
Niko mimi kama mimi nikishirikishwa huku naenda, nikifanya kazi ya kwangu nafanya kazi ya kwangu. Lakini siwezi shirikisha. Ina maana nikitengeneza mwingine mtu wa vile ama wa kufanana hivi gisi nilivyo nilivyo lo nilivyo ai nilivyo hivyo hivyo nilivyo. Ama nikipandisha nikitafuta mwingine wa kupandika mandevu. Ina maana hapo mimi tayari nishaanza tengeneza mtu, ina maana naanza kuonesha madhaifu, siwezi kuweza bila yeye. So unaona Kiswahili sasa moya baba nyamba tembo. So unaona hapo baliingiza balitengeneza mtu wa kufanana na mimi. Ina maana mimi waliniogopa. Ina maana mimi ndio nilikuwa tegemezi baba.
Okay, ngoja tuizungumzie na hii pia. Tuliona hapo nyuma kidogo kabla ya Eshada ya kwao kupanda. Tuliona pia na wewe umepandisha movie, sawa? Ipi siri ambayo ilikuwa ndani mpaka wewe uje kupandisha movie katika ile wiki ambayo nyote mnafanya kazi?
Nilipandisha movie gani baba? Njoo mimi na matatizo ya kusabu sababu. Kisaikolojia kidogo. Nilipelekwa Tabora.
Okay.
Kufika kule Tabora baganga bote bakapima, bakaleta vipimo byose bilioko huku ulimwenguni.
Okay.
Bakapima akili yangu, bakakia kuta kwamba akili yangu hebu peka baielewe, bakasema hii kazi tumwachie Mungu. Kangengereche tatu.
Movie ambayo umeposti baada ya yeye hajaposti Sasampa. Haukumbuki project ambayo umeifanya?
Mimi nimepandisha movie inaitwa Kosa.
Okay.
Offside. Ile offside ile iliruka ku channel moja ya BM hivi, BM Production.
Ipi sababu mpaka upelekee kuna nini kuwapa project yako ambayo umetengeneza uwape wenyewe waipandishe?
Kwa sababu wao ndio walikuwa wamweneneyo.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa kimikataba. Sasa hivi kwa mtu ambaye anategemea kuone pia wewe ufanye kazi yako kiukubwa zaidi, unafanya kazi kimikataba au unafanya kazi kiwewe penyewe?
Nafanya ya kwangu, nafanya na ya mkataba.
Okay.
Ukija na ukiwa na project, wewe bana, mimi nataka movie. Call me, follow us up with number to eating my video.
Poa, kwa mtu ambaye hataki kuelewa ili wewe na Gatuso Anyanga kuna mawasiliano ambao waga mnapigiana simu mnajuliana hali?
Tunayo tena ya sana sana. Wewe huwezi kujua kwamba kama tuliwahi kukosana.
Okay, mpigie simu umwambie kwamba nipo na Suma hapa, kuna kitu ambacho anataka akuulize hapa chapa.
Nimwambie wewe ndio nani?
Suma Kimwanya.
Suma Kimwanya. Nipikie nani?
Mpigie Gatuso Anyanga. Eh bana, anampigia Gatuso Anyanga tujue ya kwamba je, haya mambo ambayo anayafanya ni kweli ya kwamba wameongea au hawajaongea. Nampigia simu.
Chunga. Isipopatikana si ndio hii?
Weka round speaker.
Haikuwa kinaenda round speaker. Wewe weka tu.
Bwana, simu inaita huku, simu inaita, anampigia Gatuso Anyanga hapa.
Labda atakuwa aliweka charge. Simu iko napita hapo ki.
Kitu gani ambacho kinapelea mpaka sasa hivi ashindwe kupokea? Kwa sababu anajua mwana
Si mwana mpira, si mwana mpira.
Okay.
Na hivi sasa hivi wako wanashoot movie.
Okay.
Wako wanashoot movie. Labda na yeye atakuwa iko location.
Okay. Neno la mwisho ambao unataka uambie watazamaji pia.
Halo. Ha mwanangu. Ole bile.
Sawa.
Talo mwenye kabila mwana ya kisimu.
Aleo.
Aya ule. Aya ule.
Kale, kale o.
Beni wate simu.
Wakento.
Ale la mali.
Wakento.
Ramadi, toma mona ingecho ina mbele ye chiba.
Eh?
Tushike. Ramadi.
Ale Ramadi.
Ah, sawa sawa. Ana acho wambwele ni bweni chinampikila simu.
Eh?
Ana acho wambwele chibasha pika simu.
Ah.
Sawa sawa. Ombwele nsimunkumbusha programme chiyoto umbuka Kongo.
Ibra, nafikiri jamaa amempigia simu hapa na tumeona wote na kile ambacho aliongea. Aliyepokea alikuwa ni mdogo wake. Sawa, tunataka tufanye hivi. Kitu gani ambacho utawaambia washabiki zako pia na watazamaji wa Double A?
Ekela ili ulia.
Okay.
Ngoja tukasema shipeki hapa. Wapenzi watamazazaji.
Watazamaji.
Wapenzi watamavaji, nitende mebembe tata. Jamani, wapenzi watamavazaji, watamamamaji, watama wanao tutama